Mama mkwe amesema ufanye hizi kazi na umalize haraka. Umesikia wewe Rose? So mnakaa pale tu mnapiga masimulizi masimulizi na ule mwenzako Grace. Wewe leo unafanya kazi huku shambani na uhakikishe kila mahali kuko sawa. Umesikia wewe? So una kazi ya kukaa pale, yani unampandisha tu kichaa mama mkwe. Wakati mimi nikiwaambia kwamba mvumilie na muwe watulivu, hata mfanye hivyo. Yaani kila mtu anajifanyia tu vitu vyake ambavyo anaona kwamba yeye kwake ni sahihi, kitu ambacho hakiwezekani. Unajua nyinyi mtakuja kumuua yule mama, alafu mtakuja kuishia pabaya. Nyinyi jidanganyeni tu. Mimi nimeshawapa ushauri, lakini naona ushauri wangu mimi hamusikilizi. Hivi nikuulize wewe Pendo, hivi unafikiri hizi kazi mimi nafanya peke yangu? Hey, Pendo, hizi kazi sifanyi peke yangu. Jiandae, unafanya kazi na mimi. Umesikia wewe? Na kama unafikiria huku mimi nitakaa nianze kufanya kazi eti nibebe vitu vyote mwenyewe? Hey, Pendo, sikiliza nikwambie wewe, wacha kujipendekeza pendekeza kwa mama mkwe. Mimi mwenyewe si nimeenda pale nikamwambia nimpikie akakataa. Kwa hiyo mama mkwe amesema nini? Yaani amesema wewe uje unisimamie, ulisikia mimi ni punda au ulisikia ni ng'ombe? Mnanilipa nini? Eh? Mnanilipa nini? Ni nini ambacho mnanipa? Kwanza hata nilijua kwamba at least hata nimewini bingo. Kumbe hata hamna kitu chochote ambacho nimekipata. Eh? Alafu mnakuja mnanifanyisha kazi kuanzia asubuhi mpaka jioni. Hivi mnategemea mimi nitafanya hiyo kazi kweli? Eh? Mnajisikiliza vitu ambavyo mnaviongea. Naenda kumwambia mama mkwe aje na yeye pia tufanye hii kazi huku shambani. Sio tu nifanye kazi mimi peke yangu. Unaniita Rosi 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 Rosi. Kwani wewe huwezi kufanya kazi? Umekatika mikono. Wewe hiyo kichwa chako hakiko vizuri. Ukaweza kufanya kazi? Wewe. Mimi nimeambiwa na mama mkwe nikusimamie ufanye hizo kazi kwa sababu jeuri imekuzidi. Na kama unaona hizi kazi huziwezi, wewe nenda tu nyumbani kwenu. Nenda nyumbani kwenu, sio lazima uendelee kukaa hapa. Kwa nini unaendelea kukaa hapa? Nani ambaye anakuhitaji hapa? Sisi wenyewe hatukuhitaji, tumesha kuchoka. Nenda nyumbani kwenu. Mwacheni mama mkwe apumue, akae kwa amani, akae kwa raha, huku ni nyumbani kwake. Alitafuta yeye na mume wake. Sasa nyinyi vipi? Mbona mnamuingilia ingilia mama mkwe? Mna shida gani nyinyi na mama mkwe? Mnataka mniulie mama yangu mkwe, alafu nitaringa wapi? Hivi nyie mnajua sisi wengine namna ambavyo tunavyowathamini mama wakwe zetu, hata kama afanye makosa gani, mama mkwe akosei. Ni sawasawa tu na mamako. Mamako huwaga anakosea? Hakosei. Sasa nenda kafanye kazi, mimi niko hapa nitakusimamia. Yaani unavyoongea utasema lipunguani. Sikiliza nikwambie wewe, kazi sifanyi na nakwambia afadhali umenileta hata huku shambani je nilale. Kwa sababu kunaona kuna kivuli kizuri, yaani nitalala huo usingizi ambao nitalala. Kwanza pale hata silalagi. Wakati mwingine nasikia mnatembea huko nje kama vibwengo, wakati mwingine mnawasha taa ovyo ovyo, alafu mnategemea mimi nalalaje. Sikiliza nikwambie wewe, unasikia wewe? Hiyo mshahara ambao utakaoupata, kipindi ambacho mama mkwe hayupo, nakwambia ni mshahara wa kuweweseka. Kwa sababu hata mama mkwe akiondoka hakujali hata wewe. Sijawahi kuona hata mama mkwe yani anakuletea hata kitu cha maana ama anakupa mawazo ya maana. Yaani unaonaga ni upumbavu upumbavu tu, upumbavu upumbavu tu. Halafu unataka kusema nini? Wewe changamka wewe. Yaani unajidai ni kimbelembele yani hata kuliko hata mtoto wake mwenyewe. Hawa walio walea wenyewe hawako kimbelembele kama ulivyokuwa wewe. Usinichekeshe, usishangaze. Hawa nao parking zimekaa mbali, yani mpaka utembee ufike katika hizo ofisi, makeup yote imeshaanguka. Ah, jamani. Yaani mimi nashangaa jamani, wangeweka hata karibu. Ah, kutembea kote huku jamani, wanataka Hadija sasa makeup ndo inianguke sasa, nianze kutembea sasa kama sijui mwenda wazimu, sijui nitembee kama kitu gani, hata sielewi. Ah, nishachoka mie. Maisha yanchoshe, kutembea kunichoshe. Ah, zamani wakati nikiwa sina gari nilikuwa na nguvu za kutembea, nilikuwa naweza kutembea sehemu yoyote. Ukishapata gari yani mambo yote yanabadilika jamani. Ashukuriwe baba mkwe, lakini bila baba mkwe mambo yote haya mazuri ningeyaona wapi mimi? Hadija mtoto wa maskini, lakini wapi? Unaambiwa kuzaliwa maskini ni bahati mbaya, lakini kufa maskini mwenzangu, hiyo utake mwenyewe. Sasa ndo hivyo, wacha nikamwone mpenzi wangu, maanake nilivyomisi baba mkwe jamani, na hivi siku mbili tatu hajaja, sijui uko nyumbani kwao kuna nini.
Hadija, mpenzi wangu, mbona umekuja hapa ofisini sasa hivi eh? Si nilishakwambia mimi nikiwa na shida na wewe nitakufuata huko huko eh? Hadija, unajua hapa ofisini macho ya watu ni mengi, alafu yanaweza yakatufanya sisi yule mke wangu akajua ni nini ambacho kinaendelea. Si unajua mimi sitaki mke wangu ajue ni nini ambacho kinaendelea baina yangu mimi na wewe. Hadija, jitahidi kujificha hisia zako Hadija, nitakuja kukuona huko huko ha? Hakuna haja wewe kunifata Ofisini, nimeshakwambia nitakuja nyumbani kwako tuje tuzungumze. Ni nini hicho ambacho umeshindwa kukiweka mpaka mimi nikafika?
Sikiliza nikwambie, mimi nimekukumbuka tena, nimekukumbuka kweli kweli, yani siwezi kukaa huko nyumbani eti nimekumisi niache kuja kukuona. Hapa mama mkwe huyo yupo, eh? Mke wako yupo yule mwenda wazimu. Ehe, vipi mbona siku mbili hujaja kuniona? Ulitaka mimi nifanye nini? Nikikupigia simu zangu unakata. Ulikuwa unakata za kazi gani? Eh? Ulishindwa kutuma message uniambie tatizo ambalo uko nalo. Ujue tatizo wewe mwenyewe unanikaa kama nyongo. Unataka wakati wote nitapike. Eh, vipi bwana? Wewe ndo ulitakiwa unapaswa kuniambia kwa sababu mimi mpaka nimekukumbuka kiasi hichi nikaja nikakufata, ina maana nimekumisi kweli kweli. Sawa sawa. Uje nyumbani. Mimi sijui nyumbani kwako una matatizo gani, lakini nakuhitaji uje nyumbani. Kama hautaki nije pale, nitakuja pale nije nimpandishe yule bibi sukari. Sukari impandwe ya saa na kufa afe.
Hadija, ongea sauti ya chini, ongea taratibu Hadija. Unajua watu wanaweza wakakusikia, alafu wakikusikia alafu inakuwaje? Sikiliza nikwambie Hadija, nitakuja. Unajua mke wangu alikuwa anaumwa hizi siku mbili tatu, ndio maana nilishindwa kuja nyumbani kwako. Nivumilie Hadija, ukiona nakata jua niko na mke wangu. Nyumbani kunakuwa kuna shida, ndio maana sijafika nyumbani kwako, lakini si nimeshakwambia kwamba nitakuja tu nikuone. Hadija, kwani tatizo liko wapi mama? Nimeshakwambia nitakuja, ondoa shaka kabisa katika hilo, ni lazima tu nitakuja. Kitu gani ambacho huamini? Nimekufanyia mambo mangapi Hadija? Najua mpenzi wangu kwamba unanikumbuka wakati mwingine, lakini mama, subiri mpaka nije huko huko. Sasa hapa watu wanaweza akatuona alafu ikawa mambo mengine. Unajua maneno ya binadamu ni mengi sana, na anaweza akamfikia yule mwanamke. Yule mwanamke unamjua vizuri, tunaweza tukamuua na uzee wake ule. Inabidi tutafute njia ya kuweza kumwambia taratibu kwamba ana mke mwenzie.
Ah, babu we, uliyataka mwenyewe maji umeshayavulia nguo sharti uyaoge. Mimi nilikwambia utoke na mimi, eh? Ungeniacha mimi nikaenda na shughuli zangu, nikatafuta makuberi wenzangu tukaenda basi. Baba mkwe kaingia, haya maji umeyavulia nguo sharti uyaoge, ndio mimi nitatulia, lakini baba mkwe sikiliza nikwambie. Wakati mwingine unayatafuta we mwenyewe. Ungeniandikia ukaniambia Hadija nina matatizo, unafikiri ningekuja hapa ofisini? Yaani mpaka nimekuja hapa ofisini naogopa na wasiwasi, huyu mtu vipi? Labda anaumwa, eh? Unaumwa alafu unafikiri mimi naweza nikakaa nyumbani? Yaani ningekuja katika ile nyumba yako kukuuguza ndo usingeamini. Sikiliza nikwambie, mimi naenda, baadaye ufanye uje nyumbani. Mimi sijui mke wako anaumwa ama haumwi. Utakuja nyumbani uje unione. Umesikia baba mkwe? Mimi naondoka. Nipe hela nauli ya kuweka mafuta kwenye gari.
Hadija, mafuta si nimekununulia juzi, tumejaza full tank. Leo unataka tena hela mafuta? Hadija, tumia hela kwa uangalifu bwana, usitumie hela hivyo. Na nimesha deposit hela kwenye akaunti yako, mbona tena unataka hela eh? Hadija, hapa ni ofisini, mimi sibebi kibunda cha pesa nikasema kwamba sasa nakuja nacho ofisini eh? Hadija, mbona unanifanyia makusudi? Mbona unanifanya yani nianze kujuta kuwa na wewe? Hadija, nini ambacho kinakubadilisha namna hiyo ha?
Hela ulioiweka kule ya matumizi, matumizi madogo madogo, unaniona mimi Hadija mtoto mzuri. Umesikia? Nijipare mie Hadija nipendeze. Umesikia mzee wangu? Sikiliza nikwambie, Hadija anahitaji matunzo na ile pesa uliyoiweka kule ya kunitunza. Nile, nivae, eh? Ning'ae mjini na bado mafuta nitumie hela ile ile. Ah, nimekuja kukuona. Unanipa hela ya mafuta. Nataka nikajaze full tank. Nenda kajiangalie, jipige pige mfukoni. Siondoke hapa hujatoa hiyo hela. Fanya unipe hiyo hela. Sawa, kwa sababu wewe ndo umenileta. Mama mkwe pole. Nasikia mama mkwe waumwa. Mama mkwe walipuka. Moyo walipuka. Pa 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 pa. Mama mkwe, sikiliza nikwambie. Basi mie naenda suka, nimesuka. Nywele za familia. Na we ufurahi. Nafanana na Pendo. Sasa mama mkwe, mimi ni kama kinyago chako. Ina maana Pendo si kinyago chako. Leo Grace ni kinyago chako. Ndo maana nasuka nafanana na Pendo. Pendo naenda shamba. Na Rosi, mimi leo ndo niko nyumbani. Nataka nikuulize leo wataka kula nini? Nkupike mvurugo. Oh, mvurugo wa ujua. Yaani nachukua chipsi, navuruga. Navuruga. Alafu nachukua nyama, nakanga, navurugia huko. Naweka na nyanya, naweka na masala. Naweka pilipili kwamba kwani hiyo itakupandisha moyo upike. Papa pu papa pu. Mama nkwe. Hivi nikuulize, hicho chakula kweli anaweza kala mtu ambaye anaumwa? Hicho chakula nikuulize, anaweza kala mtu ambaye anaumwa? Unataka unimalizie? Unataka uniue? Hey, hey.
Yaani mimi nimeleta watoto huku nyumbani nikajua sasa nimeleta kampuni ambayo inaweza ikanitunza vizuri. Unaniambia unipikie mfurugo. Wewe mfurugo unataka na tumbo nalo linifuruge. Grace. Grace. Nimefurahi umesuka hizo nywele. Hizo nywele hazina karama. Lakini sasa huo mfurugo ambao unataka kuniletea siutaki. Siutaki. Ah? Ah? Grace. Mimi ni mamako mkwe, uwe na adabu. Halafu jana nimekuja chumbani kwako, nimechungulia chumbani kwako na mkuta mume wako hajajifunika kitu chochote, na hiyo baridi ambayo inampiga, unataka umwe kifua, unataka umwe kifua. Yaani wewe ndo umechukua lile shuka lote ukajifunika ukajichongolota huko, eh? Unataka mtoto wangu aumwe kifua? Grace, ulivyoletwa hapa nilikupa somo kwamba unatakiwa umtunze mume wako. Mume wako ndo ambaye anakuja kwanza, wewe utakuja baadaye. Nilikupa somo la kuweza kumlea mume wako. Nilikwambia kwamba wewe umnyang'anye vitu mume wako, eh? Yaani akiumwa kifua, mtoto wangu akiumwa kifua, utanisahau kama mimi ni mama yako mkwe, eh? Na hizo nguo zake kabla hajavaa, hata zile za kulalia nataka sinyoshwe, siuliwe bakteria. So unamvalisha nguo ambazo zimejikuja kuja, umeweka huko zimejikuja kuja kama zimetegwa kwenye mdomo wa ngamia. Sitaki. He, mama mkwe, ujue mama mkwe, mie nimekuja hapa niongee maswala ya chakula mfurugo, lakini sasa mama mkwe, naona wewe waleta hadithi nyingine. Sasa sikiliza nikwambie, wewe utakula kwa lazima, wewe sio mgonjwa. Unaongea namna hiyo, wewe sio mgonjwa. Alafu wewe mama mkwe, mie nimelala na mume wangu, eh? We waja chumbani, waja kufanya nini? Waja kumkagua. Ungemkuta kitako bwa, ungefanyaje? Mama mkwe, utajapata razi mama mkwe, waacha hizo tabia. Sasa sikiliza nikwambie, huo mfurugo nimeubadilisha. Mama mkwe, tunachukua njegere, eh? Tuwachukua chips, twakanga. Tunachukua njegere, tuchemsha. Twachukua nyanya katakata, tunachukua karoti kwarwa kwarwa na katakata. Alafu mama mkwe, twanza kanga kitunguu, toweka chips, toweka yale mamifurugo mengine. Utakuwa na afya mama mkwe. Utanenepa mama mkwe, mfurugo anenepesha. Yaani mama mkwe, na ninavyokuona, yani kitambi kitakuwa we. Yesu kiba, hey, hey, hey. Jamani, jamani, hayo ni mapishi ya wapi? Wanawake mnaolewa, mnakaa kwa bwana zenu, hata kupika hamjui, mnapika matakataka, matakataka. Yaani hicho ni chakula amekula mtu, hicho ni chakula. Ndio maana unakuta kile choo kinajaa kila wakati, kwa sababu mavyakula ambayo unapika, hicho ni chakula cha kumpikia mtu kweli? Unataka nilale huko chooni, ni shida huko chooni, ndo ufurahi sasa. Kaniitie Pendo, wewe nenda kafanye kazi, kafanye kazi na Rose. Niitie Pendo aje anipikie, maanake huyo ndo mkwe wa roho yangu, anaijua roho yangu namna ambavyo ilivyo.
Hey, na wewe ni nani tena jamani? Eh? Umepotea njia ama umekuja kufanya kazi gani? Kwa sababu mimi sija achiwa maagizo yoyote kwamba kuna mtu wa design yako ambaye anakuja huku nyumbani. Eh? Una shida gani mzee mwenzangu? Eh? Habari ya kwako? Mzima. Samani, lakini nimeshangaa kidogo kwa sababu watu wa rangi yako sio kawaida kuwaona. Ha? Umekuja kumfuata nani huyu? Wacha nikwambie, nimekuja mfuata mama yake Adija. Nimemkuta mama Adija, eh? Kwa sababu nataka nizungumze naye na nilimwambia nitakuja nyumbani kwake. Eh? Wewe ni nani hapa? Sikute mamake Adija amenipiga kamba ndefu. Manake hawa wanawake naweza kukuta ameniona sasa mimi ni PJJ, alafu akaja akakuchukua na wewe. Wewe ni nani hapa? Ha? Hii wewe, hebu wacha kuongea vitu vya ajabu. Unajua wengine unawakuta huku ni baba. Eh? Umekuja kuongea na mamake Adija nini? Nikuulize kama mzazi nauliza. Umekuja kuzungumza vitu gani? Eh? We mzee mwenzangu. Kuna biashara gani ambayo mnafanya wewe na mtoto wangu? Kwa sababu unavyoonekana wewe. Eh? Umekaa kigegedu gegedu. Ni nini shida? Umekuja kufanya nini hapa? Niitie mama yake Adija, ni mpenzi wangu, nataka nizungumze naye, nataka nimuoe. Kwani hajakwambia kwamba ana mpenzi wake mpya? Ndo mimi hapa nimekuja. Matthew naitwa kwa majina. Nimefurahi kukukuta mzee mwenzangu. Bora leo mambo yatamalizika hapa hapa. Mzee mwenzangu.
Na una mtoto mzuri, nimempenda mtoto. Na tumai mahali hayatakuwa mengi sana. Eh? Sasa hivi ni kitu cha kizee. Yaani kimetoka kijana, sasa hivi ni kitu cha kizee. Eh? Ndo umekuja wewe. Yaani ndo mume mpya wa mama yake Hadija. Hey. Wewe sikiliza nikwambie mzee, pesa unayo? Tuanzie hapo. Pesa unayo? Unaweza ukamposa binti yangu. Eh? Una pesa wewe? Ama umekuja tu umekuja kushangaa shangaa? Kama hauna pesa, yaani jikumbate, geuka nyuma, rudi ulikotoka. Kwa sababu huyu mzee unayemwona amesomesha kwa gharama, na hii nyumba haijajengwa na matope, imejengwa na matofali ya block. Unajua ni namna gani ambavyo ilivyo ni bei ghali. Umesikia we mzee mwenzangu? Kama hauna hela, anza kushika njia. Nataka na kagari ndio ili uweze kumuoa mamake Hadija. Una uwezo wa kunipatia kagari hata kadogo?